Hii ni Nia Media ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote. Moja ya taarifa zilizotufikia leo hii ni taarifa kutoka huko jijini Arusha ambayo inahusu kuachiliwa huru kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Bwana Lengai Ole Sabaya na mahakama ya jijini Arusha. Hii ni Nia Media. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba aliyekuwa mkuu wilaya Hai Bwana Lengai Ole Sabaya ameachiwa huru na Mahakama Kuu ya Kanda ya Arusha mara baada ya kushinda rufani namba 129 katika mashtaka matatu ya unyang'anyi kwa kutumia silaha. Aidha, mnamo Februari 14 mwaka 2022, mahakama hiyo ilianza kusikiliza hoja 14 za waleta rufani kupinga adhabu ya hukumu ya kifungo cha miaka 30 jela iliyotolewa na mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Bwana Ole Sabaya anabaki akikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi ambapo inadaiwa Sabaya na wenzake walichukua rushwa ya shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara anayejulikana kwa jina la Mrosso. Kwa takribani miezi kadhaa kumekuwa kuna mwendelezo wa kesi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Bwana Lengai Ole Sabaya akikabiliwa na mashtaka mbalimbali ambayo yalipelekea yeye kuhukumiwa miaka 30 jela pamoja na mwenzake, lakini pia mashtaka mengine ambayo yamekuwa bado yakisikilizwa. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya Nia Media. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la Nia Media TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni Nia Media.